Mwanachama wa Simba Sports Club, Baby Mary.
Yeah, niko live.
Uko live na maisha ndani ya Benjamin Mkapa.
Yes. Yeah, mbona zawadi yako ya birthday kwanza hujaja kuichukua mpaka leo?
Hujanipa au unataka kunipa hapa sasa hivi?
Umeikimbia, labda tuanze tu. Tuanze, yani kidogo kidogo.
Sawa, anza anza Baby Mary, anza, anaanza. Yuko live.
Mdogo mdogo.
Bosi, chafa.
Tunaanza.
Na mimi nakuwa chawa sasa hapa au unakuwaje?
Tunaanza, alafu nyingine utaifuata nyumbani. Unaogopa.
Nitapata nyumbani. Nakuja, siogope.
Unaogopa kuja, tunaanza mdogo mdogo, tunafuta jasho.
Baby Mary anafuta jasho.
Yeah.
Birthday inaendelea. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 11, inaendelea.
Hapo tutakuja. Yeah.
Niambie shoga yangu.
Poa, kwema.
Kwema, hongera, mmeondoka na alama tatu siku hii ya leo katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Namungo Football Club, wauaji wa kusini wale.
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku zinavyozidi kwenda tunazidi kupata matokeo. Naamini kila timu imejipanga katika ligi kuu hii ya NBC Tanzania Bara. Ndio maana unaona hata timu kama Namungo inapokutana na Giant Simba Sports Club inatengeneza nafasi nyingi, japo Giant anabaki kama nafasi yake kushinda pointi 3, japo goli ni chache. Wengi wanaongea mengi, lakini mimi naamini kikubwa ni pointi 3 na matokeo yalikuwa muhimu sana, hata kama goli ni moja, lakini kikubwa tunapata pointi. Kwa sababu ligi ni ngumu sana, kila timu imejipanga. Tunaona msimu hadi Azam sasa hivi yuko kileleni anaongoza ligi. Kwa hiyo sio jambo la kushangaa hata Namungo akiikamia Simba, kwa sababu kila timu inapokutana na timu kubwa lazima ionyeshe kwamba yenyewe ni bora, japo si zaidi ya ile timu wanayokutana nayo, lakini katika ushindani zaidi. Yeah.
Wapo wana Simba wengine ambao sasa hivi wanaonyesha kama wamekata tamaa hivyo, wanasema sio Simba ile ambayo wameizoea. Hii kwako wewe ikoje?
Yeah, wengi wanasema sio Simba ile aliyoizoea kwa sababu ni kwamba Simba ina mapungufu mengi ikiwemo benchi la ufundi. Unaona hatuna kocha wa viungo. Hata Juma Mgunda hana mkataba kama kocha mkuu ndani ya Simba Sports. Tulikuwa hatuna kocha wa magolikipa, lakini hatimaye tumepata kocha wa magolikipa. Lakini mimi naamini mambo ni taratibu. Wiki iliyopita wa mashabiki wengi waliongea sana, wakafoka sana. Yaani mpaka waliingia, mpaka wakaingilia mpaka ule mkataba wa Mbet kwamba yani unaweza kuwa sio halali, lakini la hasha. Haya yote unajua kila mshabiki ana mwemko wake. Lakini yote 9-10 viongozi wamesikia maneno yetu, leo hii wameweza kuleta kocha wa magolikipa. Naamini mengine yanakuja zaidi, ila tunahitaji kocha wa viungo. Fitness kwa wachezaji imekuwa ndogo sana. Wachezaji wengi wanapata majeruhi kutokana na kwamba hawana fitness ya kutosha. Naamini wote watafanyia kazi. Tuna imani na uongozi wetu, tuliuchagua wenyewe. Mengi makubwa yatafanyika, kikubwa dua tu. Yeah.
Na kuna wapo ambao wanasema kwamba Chama hayupo, kutokuwepo kwa Chama basi kunaonekana kama kuna pigo na pengo kubwa sana ndani ya kikosi cha Simba.
Yeah, kiukweli kutokuwepo kwa Chama kuna pengo kubwa sana. Naamini Chama amekuwa muhimili wa timu kwa muda mrefu. Yule kama tuseme ni kiungo, yule mshambuliaji, nafasi nyingi anazitengeneza, magoli kupatikana. Lakini umeona takriban mechi 3 hayupo, pengo limeonekana. Okra karudi, alikuwa ni majeruhi, hakuwa bora zaidi sana mechi mbili alizocheza. Naamini bado anaongeza fitness ya kuweza kurudi kuwa bora zaidi. Ndio maana unaona hata pengo la Chama linaonekana. Mchezaji kama Kibu Dennis amezungumzwa sana, anafanya yani kuna vitu hana marking katika timu, lakini naamini mdogo mdogo anarejea. Mechi ya Singida aliboronga zaidi, ila Louis anazidi kukava na kwenda katika level. Yes. Kikubwa dua, yeah.
Sawa, ni sehemu gani ambayo Baby Mary unatamani iboreshwe? Kwa sababu kuna watu ambao wanasema kama ikiwa hivi basi ubingwa pia msimu huu mtani atachukua, lakini pia kimataifa hatuwezi kufika mbali.
Mimi naamini katika nafasi kubwa ya mastriker. Akiumia Phiri hatuna striker pale Simba Sports Club. Ile nafasi inahitaji wachezaji kutoka aondoke Mzungu, hatuna mbadala. John Bocco tumeona, nasikia ila sina uhakika, nasikia yuko katika mafunzo, muda mwingi anakuwa katika darasa, lakini hata tumemwona ya, mimi sielewi ni mafunzo ya nini, kwa sababu muda mrefu hatujamuona kwenye kikosi.
Mafunzo ya nini? Au kocha au? Yaani umesikia sio wanasema mafunzo gani?
Leo hii tumemwona katika sabu, lakini pia hakupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo atakapoumia Phiri ni kwamba hatuna striker.
Wakina Habibu Kiombo.
Kina Habibu Kiombo hapo, lakini hawana ule uwezo ambao tulitarajia. Simba Sports sasa hivi iko katika makundi klabu bingwa Afrika. Katika ligi kuu tunategemea wale wale, katika klabu bingwa Afrika tunategemea wale wale. Kwa hiyo tunahitaji nafasi ile zaidi. Na nafasi ya viungo naamini Chama, viungo wako wengi, kuna Sako, kuna Chama, kuna kina Okra, lakini Okra katoka majeruhi. Sako naye anazidi kuimarika. Kwa hiyo naamini watakava zile nafasi, ila katika nafasi ya striker Phiri peke yake hawezi. Ikitokea kuna mechi takribani nyingi amekuwa akicheza yeye peke yake na dakika 90. Mchezaji anachoka, mazoezi, na kama nilivyokuambia fitness ya wachezaji imekuwa ni ndogo sana kwa sababu hatuna kocha wa viungo. Timu inahitaji kocha wa viungo ili iweze kuwa na fitness zaidi, na pia tunahitaji usajili takriban wachezaji kama 4 5. Na nafasi ya mchezaji kama Akpani anazidi kupata nafasi, anazidi kuimarika, lakini tuna mchezaji tulisajili mchezaji Okwa, hatumuoni katika kikosi. Kwa hiyo ile nafasi naona kama iko empty. Pia tuna nafasi ya Mzungu naye aliletwa katika kikosi, nafasi ile iko empty. Kwa hiyo nafasi zote zinahitaji kukava ili kupata wachezaji zaidi. Yes.
Nini kingine ambacho unatamani kukiona katika timu yako ili kuhakikisha kwamba basi ile furaha inarejea? Licha ya kwamba wana Simba mnaondoka na alama tatu, bado hawajaridhika.
Ya, tunahitaji mengi na makubwa zaidi. Cha kwanza, Simba timu kubwa, timu inayozungumzwa sana, na kuzingatia tuko katika makundi klabu bingwa Afrika. Tunasubiri tu draw ya makundi ili tuweze kujua tunakutana na nani na wakina nani, lakini kikosi bado hakiko imara sana. Tunahitaji wachezaji wenye kasi na morali zaidi ya kuipambania timu. Katika kitu ambacho nakitamani sana ni kocha wa viungo katika timu ya Simba Sports Club. Tuna imani bado na Juma Mgunda katika kukaimu nafasi yake ya ukocha, lakini tumeona pia kuna taarifa ya kwamba kocha msaidizi Suleiman Matola anaweza kwenda katika mafunzo ya kuendelea kusoma na kuendelea katika ukocha. Lakini pia mimi naamini nafasi kuu ni kocha wa viungo. Wachezaji wanahitaji fitness. Na mimi Juma Mgunda pale ni kama baba tu, anawafundisha wanae ndani ya kikosi, na wachezaji nao ni waelewa na wanatambua nafasi zao ndani ya timu. Lakini wanapokuwa na fitness na nguvu zaidi wanaweza kupambana na timu. Kwa kikubwa mimi sala na dua zangu ni kwenye kocha wa viungo ili wachezaji waweze kuwa na fitness, waweze kupambana vizuri, ili hata yale majeraha yanayoisumbua timu. Sasa hivi kuna wachezaji wengi sana akiwemo Israel Patrick Mwenda, akiwemo Peter Banda, wote wako katika majeruhi. Kwa hiyo naamini wakipata kocha wa fitness wanaweza kukava na kulevel katika nafasi zao, kikosi kitakuwa bora na kupambana zaidi.
Imani yako ikoje kama kikosi kiendelea kubaki hivi?
Mimi naamini Simba bado wachezaji wanapambana, hata wenyewe watamani kuwa hapa. Msimu uliopita tumepoteza kombe kizembe sana. Msimu huu tarajia yatokee, tunatarajia kwenda kuchukua kombe la NBC Tanzania Bara. Japo kuna mwamba mzee wa lambalamba Azam Football Club anaiongoza ligi pale kileleni. Tunaambia ile ni swala la muda. Tuko live wana Simba tunakuja, tuko
Bwana unaonyesha rambaramba yenyewe.
wana Simba tuko nyuma, tunaamini kwamba hata wapinzani wetu, kwa sababu unapowataja majanti wa soka nchi hii huwezi kuiacha Simba na Yanga, afu then wanafuata Azam kwa sababu ndo timu tuseme timu tajiri hapa Tanzania. Hilo halipingwi, liko live kwa sababu ni timu ambayo inamiliki kiwanja chake, timu ambayo ina maendeleo mengi katika soka katika nchi hii. Lakini msimu huu wamekuja baada ya kutoka katika kombe la shirikisho barani Afrika, wamekuja kitofauti, kuna vitu fulani wamevionyesha. Juzi katika mechi dhidi ya Mtibwa tunaona wametoka goli 4 dhidi ya 3, timu inapambana inaonyesha kitu. Lakini pia inatupa hamasa sisi mashabiki wa Simba kwamba kombe hili la NBC Tanzania Bara sio la Simba na Yanga peke yake. Kuna vilabu vingi akiwemo Singida pia, tumeenda juu Singida, tumetoka suluhu dhidi ya Singida United. Kwa hiyo kuna kitu fulani wanakionyesha pale kwamba kuna upinzani mkubwa katika timu hizi. Kuna kitu fulani wanaonyesha. Kwa hiyo nguvu inazidi kupatikana na kuonekana katika kombe la NBC Tanzania Bara.
Uko live.
Yeah, niko live.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.